Waga
Kwanza tufahamu Mzee Abduli amepanga ama tu ana mjengo wake hapa Dar es Salaam?
Ya bwana, cha kushukuru Mungu mzee hajapanga. Ana mjengo wake. Kwa kweli mzee Abduli hana shida ya kulala.
Usafiri,
Usafiri hana.
baskeli.
Hana.
Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Tukuletee kijana ambaye anaishi na baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Jamaa anaitwa Seko TZ, tuko naye hapa. Baba Diamond hajambo.
Mzima. Japokuwa kuna mazingira tu ya mkono ulikuwa unamsumbua sumbua, ulikuwa unamuuma uma. Ila sasa hivi anaendelea vizuri, Mungu.
Mzee Abduli.
Ya mzee Abduli.
Baba Chibu Chibu De.
Baba Chibu Denga. Au baba wa msanii mkubwa Afrika.
Bwana, kwanza kabisa tufahamu inakuwa kwaje wewe unaishi na baba Diamond Platnumz? Kuna undugu wowote ambao unaendelea ama tu ikoje hii? Unaweza kutuweka wazi hapa.
No, mzee alikuwa anafanya biashara fulani na so alikuwa mpaka sasa hivi anafanya biashara ya viatu.
Biashara gani?
Ambaye anachukua Karume anakuja mtaani ana supply. So mi kabla sijakutana naye nilikuwa napendaga sana business hizo hapo za kujua kwamba kiatu inakuaje, labda ukichukua Karume atakuwa uze nini. Kwa nikamfuata mzee, anijui simjui, si unajua? Nikamfuata mzee nikamwomba ushauri, akaniambia basi haina shida. Mwanangu, siku nikitoka nilikuwa naelekea Karume, tunatoka wote ili ukajue jinsi gani tunachukua na jinsi gani tunavisafisha na jinsi gani ya kuuza. Nikamwambia basi haina shida. Kweli siku moja tukaingia Karume na mzee, akanipa kama chance kwa sababu mimi nishaanza kuifanya ile biashara nika kama najua kupointi. Kwa hiyo akanipa kama hembu jaribu kupointi tuone uwezo wako. Nika nimepointi kweli vikali nini viatu, akanikubali akasema da, kweli mwanangu ulikuwa unafanyaga biashara basi tutafanya. Akaja kingine akawa ananitest kwamba inabidi nikupe mzigo uingie nao hata mkoa afu tuone biashara inaendaje. Kweli siku moja akanichukulia mzigo kama laki, nakumbuka kama 300,000 hivi sikosei. Nikaingia nao mkoa nikaumaliza wote na hela ikaenda fresh, yani biashara ndo tukakoo mimi ukaribu na mzee tukaanzia hapo. Dakika za mwisho si unajua mazingira ya mjini hapa na pale, kugombana na mama mwenye nyumba kitu cha kawaida. Nikaja nikakorofishana naye mama mwenye nyumba yangu, nikamwelezea mzee wangu, akasema da bwana, kama umekorofishana naye mama mwenye nyumba yako na kwa mazingira ya hapa haya, hem jaribu njoo ukae nyumbani, kuna chumba pale, kwa hiyo chukua tu vitu vyako njoo vihamishe nyumbani pale. Umeona? Ili mazingira mengine yaendelee mwanangu. Da, nilimuona mzee mmoja wa busara sana. Kwanza sikutegemea kutokana anijui na hapa mjini. Kumwamini mtu kumleta tu katika nyumba yako, ipasu mjui hata familia yake, kwa sababu mzee mimi mpaka leo naishi naye lakini familia yangu haijui ujue.
Ah, we.
Sure. Yaani haijui. Na mpaka iko kitu najiulizaga kwa nini. Sometimes namforce mzee twenzetu bwana mkoa hata familia yangu nini ikajue kwamba wewe mzee mazingira yote nini haijui, lakini mzee ana moyo fulani ambao si nikwambie kitu gani. Wewe huwezi kamkubwa, huwezi ukamchukua mtu tu from nowhere mjini hapa ukamweka kwake. Umeona? Hujui familia yake, hujui anapotoka kama mwizi. Kwa mzee aliniamini, napata sasa kama miaka miwili niko na mzee nyumbani. Kwa vitu vingi vinavyoendelea kwa mzee na kwa navitambua kama mkubwa, ndo maisha ambayo mimi naishi na mzee vitu kama hivyo. Kukutana kwangu na mpaka ukaribu wangu na mzee kupita business na mazingira mengine.
Nyumbani kwenu hawajui kwamba unaishi wapi na unaishi na nani na maisha yako yakoje kwa ujumla. Inaleta picha gani hii kati ya wewe kijana na baba Diamond Platnumz?
Inaleta picha fulani ambayo sio picha nzuri kwa upande wa kijamii, lakini picha nzuri kwa upande wa kuaminiana. Si unajua mkishaaminiana kwamba mzee ananiamini, umeona, namuamini, umeona. Kwa haina sababu kubwa sana labda familia kusema labda kucomplain, no, kitu kikubwa kutokana hata naiambiaga bwana life ambayo nakaa mimi niko na kwa mzee. Umeona, kama mzee wangu wa hiari tunaishi fresh, tunaishi vyema, hana roho ya mkunjo, hana nini, yuko fresh. Yaani ndio hivyo. Kwa hamna complain ambazo eti zikaita kutokea kupitia si mazingira nini ya. Ishi kuaminiana kama mkubwa, na ukiishi na mtu ukawa mwaminifu, heshima, hekima. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu kwanza hawezi kuona haina sababu ya kukaa mbali, mbali na ukijana, mbona vitu vyote anavyo, ana heshima na hekima. Si unajua kuishi na mtu kazi. Lazima vitu kama hivyo uwe navyo.
Wewe na baba Diamond Platnumz bado mnafanya ile biashara ya kupointi viatu Karume ama ikoje hii?
Bwana, kwa sasa hivi mimi ile biashara kama nimeachana nayo kidogo kutokana na ndugu yangu fulani hivi ana business yake ya mazingira ya kucha kucha, makeup nini, ambayo iko Magomeni Usalama. Ndo kama kanishika mkono ndugu yangu, nilikuwa sijui, akaanza kunielewesha, kunielekeza. Anaitwa Idrama Voice, yeye ni mwanamuziki, mwana anafanya muziki wa Bongo Flava. Kwa ananielekeza Mpaka muda huu bado sijawa mtaalamu sana, lakini kwamba kuna baadhi ya vitu 99% navijua. Kwa kama kanishika mkono kwa ile biashara ya kuuza viatu sasa hivi anaendelea nayo yeye mwenyewe mzee kama mzee. Yeah.
Umeishi na Baba Diamond miaka miwili. Baba Diamond ukimwangalia ni mzee wa aina gani? Tuambie hapa, tupe siri hapa kwa sababu watazamaji hawamfahamu wengine Baba Diamond Platnumz kwamba ni mzee wa aina gani.
Aina gani bwana Baba Diamond Platnumz au mzee Abduli? Ni mzee ambaye mwenye roho ya kipekee sana yani, ni mzee mwenye roho nzuri, mchangamfu, anajichanganya, anaishi na kila mtu. Ajikuti au ajivunie kwamba mimi niko vipi, niko vipi. Kwa hiyo ni mzee ambaye si nikuzungumzia kitu gani kama mkubwa ili unielewe, lakini ni mzee ambaye yuko peace na kila mtu, ana roho ambayo ya pekee yake ya kusupport vijana. Kama tuliona ile nyimbo ya kina Sungura, hawakumlipa chochote, kunufaika na chochote. Umeona? Lakini alisupport, na sio nyimbo ya Sungura tu, kuna vijana kibao wanamtumia ili mzee awapushi kupitia brand yake.
Ile nyimbo ya Dudu la Yuyu ile.
Dudu la Yuyu ilikuwa ya Sungura Madini, lakini kwamba mzee ameisupport bila kumpata sentano. Kwa ni mzee wa kujitolea sana katika jamii, kusupport vijana, yani ndio hivyo yani. Yeah.
Wanasemekana kwamba vijana wanapokuwa wanamtumia Baba Diamond kwenye ngoma zao kama wanakuwa wanamchosha hivi kulingana na umri wake. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Yeah, iko kitu kipo. Iko kitu kipo kama wanamchosha. Lakini kwamba mzee kama nilivyokuambia ni mzee wa kujitoa sana. Yeah, ni kujitoa kwenye jamii amba anashirikiana nao, anasapotiana nayo jamii ambayo imemzunguka. Kwa hiyo mzee ndo wa hivyo yani. Yeah.
Mzee Abduli ni mzee mwenye hasira.
No, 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 sio kweli. Mzee Abduli ni mtu mmoja akikasirika kwanza akwambii. Ila anabadilika tu kinamna fulani. So angekuwa mtu wa hasira, mtu ambaye mwenye hasira karibu akikasirika na kuchana hapo hapo. Anaweza akakutia hata matusi nini, lakini ni mzee ambaye akikasirika umjui, yani akwambii chochote. Umemfanyia leo jambo, unaweza ukapita mwezi au wiki mbili ndo akaja akakwambia, bwana, siku moja uliumba hivi, uliumba hivi, uliumba hivi. Ndo mzee yuko design hiyo, ana hasira.
Ndio, ulishawahi kugombana naye?
Yeah. Hakuna binadamu anakosa kugombana na mtu. Hata mwe matwins vipi kama mkubwa. Kugombana naye purukushani za hapa na pale tushawahi. Ehe.
Vijana mna mambo.
Sana, unajua mzee ananilea mazingira fulani hivi. Kama mwanae ambaye amemzaa, kwa ananikataza baya, usifanye hiki, usifanye hiki bwana, wanawake hivi. Kwanza kuhusu masuala ya wanawake ananikataza sana mzee. Inafikia stage yani mpaka naogopa yani, unajua mimi nimeishi na mzee pale yapata miaka miwili. Kweli kanipa chumba, lakini hajawahi kumuona mwanamke hata siku moja, kutokana na maisha ambayo tunaishi, mazingira ambayo ananilea, mpaka mimi mwenyewe naogopa yani kama mkubwa. Yeah.
Mzee Abduli huyo.
Kwa hiyo baba Chibu huyo. Yeah.
Wewe umeishi na Baba Diamond Platnumz miaka miwili. Je, kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao kwamba Mzee Abduli kuna hiki na hiki, tuweke wazi hapa kwa sababu uko naye kila siku, mnaishi nyumba moja.
Kuna hiki na hiki kuhusu.
Mbona kama kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao kwamba Mzee Abduli si hali ngumu, si nini? Nimekutafuta wewe kwa sababu unaishi naye, unaweza kutuweka wazi hapa kwa watazamaji na mafans wa PTV Tanzania wako pale ambao wanatutizama sasa hivi. Wangependa kusikia kitu kutoka kwako.
Yeah, mzee anaishi life ambayo sio nzuri kikweli. Anaishi maisha tu ya Mungu nisaidie, tumepata hivyo, imekosekana. Ni mradi tunaamka tunashukuru Mungu, lakini mzee maisha ambayo anaishi sio sahihi kuishi kutokana na mazingira kama hivyo unavyosema kwamba kila siku ana watoto, ana brand kubwa, waga na
Kwanza tufahamu Mzee Abduli amepanga ama tu ana mjengo wake hapa Dar es Salaam?
ya bwana, cha kushukuru Mungu mzee hajapanga, ana mjengo wake. Yes, kama angekuwa amepanga mimi sidhani kama angenambia njoo kweli kwangu, kitu kigumu. Ana mjengo wake na mkubwa, tuna vyumba vingi tu. Umeona? Ana mjengo wake, kwa ana mazingira ya kwake ambao labda kuhusu mazingira ya kulala, kwa kweli mzee Abduli hana shida ya kulala.
Usafiri,
Usafiri hana.
baskeli,
Hana.
gari yote hana.
Hana.
Unapokuwa naye Mzee Abduli, mnapokuwa mnaenda kwenye shughuli za hapa na pale hapa mjini Dar es Salaam, mnatumia usafiri gani hasa ili kuweza kwamba kuendesha vizuri maisha yenu?
Sometimes huwa tunapanda hata daladala. Yaani mzee nachompendea mimi yani. Kwa mzee achagui usafiri. Patikana pikipiki fresh, ikipatikana daladala fresh, ikipatikana Uber fresh, yani aangalie usafiri wowote. Yeah.
Wewe Mzee Abduli ni mzee ambaye hana mbwembwe nyingi sana.
Ana mbwembe, ana majivuno. Yeah.
Akila kwa mama ntilie fresh tu.
Yaani hawazi sio kama mantilie, hata miogo fresh tunapita nayo tu, yani safi.
Akipanda daladala, Baba Diamond huyo, Baba Diamond, watu wanapiga selfie nini, au sio?
Nini, yani ajali wala nini, anaishi maisha yake mzee.
Unapokuwa unaona hivyo watu wanamshangilia, wanampokea vizuri Baba Diamond Kariakoo mitaani. Yeah. Wewe kijana ambao unaishi naye, unadhani unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kutokana naishi na mzee ambaye jamii inampenda. Yaani hakuna kitu kizuri kwamba kuishi na mtu ambaye jamii inampenda. Jamii inampenda, inapenda uwepo wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, najisikia furaha sana kukaa na mzee ambaye kila mtu anampenda. Yeah.
Niliona siku ile kwenye 40 ya mtoto wa Queen Darleen, niliona mzee yupo kwenye tabasamu mzito sana, jinsi gani anavyojivunia Queen Darleen, mtoto wake wa kike yule. Inaonekana wanapendana kweli kweli. Unajua mzazi unapokuwa unampenda mtoto wa kike ama wa kiume, basi na Mungu anakuwa anatoa baraka zake pale.
Kweli. Yaani ulimwona mzee ana tabasamu kubwa, ulimwona mzee kwamba
Niliona mzee ana tabasamu kubwa akiwa amembeba mtoto wa Queen Darleen pale, yani mjukuu wake sasa.
yeah. Mzee ana show love, ana show love, ana show love na Queen Darleen. Lazima ushow love, sikakualika bwana, lazima umchukue mtoto nini, uoneshe tabasamu. Uweze ukamchukua mtoto ukaanza umenuna, watu wanaona hapa kuna kitu gani kinachoendelea nyuma hapa nzia, umeona? Ana show love vile, akirudi nyumbani anasikitika. Umeona labda tu kwa Queen Darleen anajitoaga 20,000 shilingi ngapi, ni vihela ambavyo haipasi kumpa mzee wako kwa Queen Darleen level zake, hapasi kumpa mzee 20,000 au shilingi ngapi, anapaswa hata kwa mwezi, hata kima cha chini ampe hata kwa laki tu.
Ampe kama shilingi ngapi? Queen Darleen ampe laki.
Yani hata tusiende mbali, si 500,000, hata laki tu kwa mwezi babake bwana. Haipaswi kujifanyia, maana Queen Darleen au mwana hawa ana show sana love kwenye mitandao. Namuona sana, namchunguliaga dadangu, naona kweli maisha haya watu tunaishi, lakini ana siri kubwa sana. Ana show love, anamposti mzee. Unamposti mzee kwenye mtandao, basi mpostie na mazingira hata ya Telemani au Tigo Pesa ili muende sawa. Sasa unamposti wewe sijui nini, mwanangu kakumisi, kamisi babu yake, nimeona post yake juzi anadai oh Bagrisi sijui kamisi babu yake. Unamisi vipi babu yake? Babu haelewi, babu njaa, babu shida, babu matatizo, mara kuumwa yeye matatizo kibao, unamposti mtu kamisi.
Lakini mzee sana anaishi kwake bwana, matatizo yanatoka wapi babu?
Matatizo hata kama ukiwa unaishi kwako, matatizo yapo kama mkubwa. Na ukishakuwa na mtu wa kusema labda wa kunisupport, kwa sababu umri aliofikia mzee sio umri wa kwenda kupambana mwenyewe, anapishana na madaladala, wanasukumana na madaladala, akabeba kama unaona post watu wanampiga picha yuko kwenye daladala akabeba mfuko wa viatu.
Sasa naenda kutafuta mkate babu.
Yaani kwa mazingira ambayo yuko nayo yeye, kwa miguu yake inavyomsumbua yule na sana, ni mzee, hilo tatizo ndo kubwa sana linamsumbua.
Anasumbuliwa miguu.
Na sijajua kwamba Mwenyezi Mungu ile tatizo atalitatua lini. Yaani miguu yake mzee mpaka muda huu tunaongea bado inamsumbua sana. Yaani miguu ambayo akiweza kutembea distance tu, labda tushike mfano wa kutoka labda Kariakoo akaja Magomeni, basi asubuhi lazima imfelishe. Kwa hiyo inafikia stage kama vile anayumba Karume na miguu ikiwa vile anapambana mwenyewe, ikiwa na watoto na wakubwa ambao wanaweza hata kwa siku kusema bwana baba leo chukua hata shilingi 10,000, inakuwa sio picha nzuri kwa mzee. Umeona? Sio picha nzuri. Mzee anajitutumua mwenyewe, anapambana kwa umri ule. Umeona? Anatoka Karume kule anakuja home pale anasafisha viatu, ikifika mida kama ya saa 10 anaweka tena kwenye begi anaingia mtaani.
Na viatu nauzia mtaani.
Yani bora angekuwa na goli la kukaa sehemu moja kusema labda da bwana mimi nikivitoa viatu Karume nivilete ofisini kwangu nitulie. Lakini sio, anavitoa viatu Karume labda anaweka mzigo ndani kwa anakuwa anachomoa pea 5, pea 4 anaingia mtaani. Na noma
Mzee anasemaga midundo.
mwenyewe anakuambia midundo, umeona? Na ndio maana hata sometimes jamii inasema inamkataa mzee, au sio mtoto, huyu sio baba yake Diamond. Kwa mazingira ambayo anamuona na anauza viatu na mwenyewe, bora hata angekuwa mtu amemwajiri, si unajua ile.
Sababu anauza viatu.
Lakini mwenyewe anaingia mtaani. Kwa sometimes mtu ukimwambia bwana wewe baba yake, huyu baba yake Diamond anapinga. Haizi.
Lakini ni picha nzuri kwa sababu kuna wazee wengine unajua hawajishughulishi ujue, lakini Baba Diamond ana midundo kama huo viatu, anaingia mtaani, anapata 200 300.
Yeah.
Hiyo ni picha nzuri kabisa kwamba mzee ni mmoja wa wazee ambao wanapambana.
Picha nzuri. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kuna wazee ambao wengine wana umri kama Baba Diamond wako barabarani wanaombaomba.
Picha nzuri kama mkubwa ukiwa una afya ambayo imekangamaa. Shasoma ni picha moja nzuri kweli, da mzee anapambana umri wake bado. Lakini afya ya mzee tete, ana afya nzuri. Miguu inamsumbua. Sasa hivi ana tatizo la mkono linamsumbua. Homa za mara kwa mara. Umeona leo hii anatoka 11 usiku kwenda Karume, kadondoka njiani. Kwa afya yake iliyopo.
Picha nzuri kwa mtu ambaye ana afya, ambaye amekakamaa kweli, mtu bado ana tatizo lolote, unasema da kweli picha nzuri. Picha nzuri mtu ana matatizo ndugu yangu. Anapambana, atafanyaje? Lazima upambane, ana msaada. Ila kwa mazingira ambayo yeye yake kwamba asingetakiwa kupambana kwa muda huo. Ana msaada. Angesema labda akae asipambane na mazingira ya kuumwa, msaada anapata wapi?
Kwa hiyo kumsaidia Baba Diamond ni nani kati ya watoto wake ama wewe ambaye unaishi naye?
Mimi tunasapotiana mzee kutokana sina kipato kikubwa cha kusema eti mzee aniangalie mimi, no. Kipatikana 5,000 elfu ngapi, 3,000, shilingi ngapi tunampatia mzee ili survive iendelee. Iendelee. Sina kikubwa cha kusema eti kila baada ya muda nimpe mzee 300,000, sina kipato hicho. Na moyo tu wa kujitolea kwamba da mzee vipi? Ah, mwanangu sielewi bwana, labda kuna mazingira fresh 3,000, 5,000, 7,000. Yaani mazingira hayo 10,000 nini. Kwa hiyo sina kipato kikubwa, kwa ndo tunaishi hivyo na mzee. Yeah.
Nakumbuka mnakula mkate nini?
Vitu vya kawaida, sio mkate hata miogo kaka, ili maisha.
Ndio maisha babu, au sio?
Yeah.
2021 hii. 2021 hii. Ukiona wewe unapambana unampa Mzee Abdul 5,000 ujue ndio maisha hayo.
Yeah, Mungu anasaidia.
Au sio? Mungu anasaidia. Kuna wengine hata hiyo 5,000 hawapati.
Yeah. Inakuwa kipengele kikubwa. Sure.
Mimi sikutaka tuzungumze mambo mengi sana. Bila shaka watu wamekusikia ulichozungumza kwamba wewe ni moja ya vijana ambao wanaishi na baba mzazi wa Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De.
Yeah.
Na unaishi na Mzee Abduli baba Diamond kwa muda wa miaka miwili.
Yeah, miaka miwili.
Na watu wamesikia kile kitu ambacho umekizungumza na vitu ambavyo labda baba Diamond anavifanya, shughuli kama hiyo midundo Karume nini, umevizungumza.
Yeah.
Neno sasa kwa Watanzania ambao wanamfahamu Baba Diamond na wewe ambao umeishi naye miaka miwili.
Bwana, neno kwa Tanzania, mzee anasumbuliwa sana na miguu. Homa za hapa na pale. Hana msaada wowote. Umeona kama hivyo anajisaidia mwenyewe kwamba kwenda Karume wapi. Kwa yeyote ambaye atakayeona huruma ya mzee labda ampambanie hata miguu yake ikae katika ukangamaa, dakika mwisho aje kufanya biashara zake, basi amsupport mzee kwa namna moja au nyingine.
Mzee Abdul.
Mzee Abduli Baba Diamond Platnumz. Tanzania yote anaona huruma kwamba maisha anayopitia mzee, maana hali yake ya afya sio nzuri, lakini anapambana mwenyewe kutokana na support yoyote kwa mwana yoyote. Anaamua kupambana ili apate mazingira ya msosi na mazingira mengine yaendelee. Mwenye huruma wote Mtanzania basi anaweza kumsupport Mzee Abduli.
Kumbuka lakini hata maandiko yanasema kwamba mtakula kwa jasho, hamtakula vya bure, lazima upambane ili uweze kupata unachokihitaji. Kwa hiyo Mzee Abduli kupambana ni kawaida. Acha pambane mzee, atafute midundo Karume kule, au sio?
Angekuwa na afya nzuri ingekuwa poa sana. Yaani mimi nacholilia afya yake. Yeah.
Afya yake haiko sawa.
Haiko sawa afya yake. Yeah.
Lakini biashara za viatu ambavyo Baba Diamond anafanya, je, vinamlipa ama tu ni anafanya ili mradi tu?
Anafanya mradi apate hela ya kula tu kaka. Yeah. Anafanya mradi apate hela ya kula ili kula kusipige chenga. Sometimes ndo kama hivyo biashara inakuwa ngumu. Umeona? Biashara viatu haviuziki.
Watu wanavaa yebo yebo, hawataki viatu sasa hivi.
Hataki laba. Kwa hiyo mtu nakuta laba tu yuko nyumbani haelewi. Sasa
Mzee Abduli anauza viatu vya aina gani? Laba, sandals, aina yoyote.
aina yoyote ile. Yeah, laba sandals. Yaani anauza viatu ambavyo hamtumbukizi. Sio vya wazi ya.
Vya vijana wa sasa wanasema.
Wazee pia.
Sasa
Yeah, ndo hivyo.
kitu gani ambacho unajivunia kuishi na Baba Diamond mpaka sasa?
Kitu ambacho najivunia kuishi na Baba Diamond mpaka sasa, nimejifunza mambo mengi sana. Yeah, nimejua binadamu jinsi gani wanavyoishi. Nimejua jinsi gani binadamu kwamba anaweza hata akakuchekea mtu hivi ukajua labda anacheka kwa upendo, lakini akawa anacheka anaumia pendi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana ninavyokaa na mzee, na naendelea kujifunza mambo mengi sana kwa maisha ya mzee pamoja na yangu kiujumla. Yeah.
Baba Diamond alifungua studio lakini sasa hivi hatuioni.
Platinum. Studio bwana ile ilifunguliwa kweli.
Vijana mmekula nini? Mmekula mtaji wa nani? Yaani mmekula hela ambazo Baba Diamond alikuwa anaendesha studio, vijana ndio mmezimaliza. Inasemekana wewe ndio umekula hela za Mzee Abduli za kuendesha studio.
Ah, no. No, kwanza ni kizungumza jambo la kula hela, nakulaje hela mimi sio producer.
Eh?
Hilo labda ungemfuata producer.
Vijana wa nyumbani?
Hata kama kijana nyumbani sana kulaje hela mimi sio producer. Sijui mapatano yao na producer alikuwa analipana shilingi ngapi, kwa kweli hilo sifahamu. Si unajua hiyo ni siri ya pesa za. Lakini mimi nilikuwa najua tu kwamba mzee ana studio nyumbani pale na watu wanakuja wanarekodi. Mwanzo sijajua wao na producer wake wameshindana kitu gani, siwezi kuzungumza uongo. Mimi sijui.
Au si? Bwana, shukrani sana.
Dua nyingi ndugu yangu.
Wala.
Haina noma.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.